Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu kwa namna ambavyo alivyojitokeza kusupport katika michezo. Kwa siku zote napenda kusema na naendelea kusema ni mwanamichezo namba 1 Tanzania, hususan kwenye mpira wa miguu. Amekuwa ametupa msaada mkubwa sana kiasi kwamba tunashukuru. Leo ukiangalia ratiba ya timu ya taifa ilikuwa imekaa mbaya sana kama tutakwenda katika ndege za kawaida, lakini mama amecheka ratiba kwa sababu mwanamichezo amejua namna ambavyo ilivyokuwa ngumu, akaamua kutupa ndege ambayo tumekwenda vizuri Morocco, tumerudi vizuri Morocco, lakini kikubwa pia tumerudi na zawadi ya ushindi kwa pointi 3. Yote kwa yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, pia tumuombee mama aweze kuendelea kuwa na afya njema ili kuhakikisha kwamba anaitawala vizuri na kuisimamia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa mpambanaji, amekuwa mpiganaji, na ndio maana baada ya kupata fursa kwa kutumia ndege ya serikali kwenda zetu Morocco, tulihakikisha kwamba tunakwenda kupambana jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Ni kweli bado naamini kwamba wachezaji wana deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyosema kwamba amewapa milioni 500, leo amekuja kuwapa zaidi ya milioni 10, amekarabati uwanja wa Benjamin Mkapa zaidi ya bilioni 31. Kwa hiyo kusudio kuona namna ambavyo michezo inashika hatamu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa nafikiri tuna mechi tarehe 21, hamasa waliopewa wachezaji nafikiri itakwenda kuongezea spirit zaidi ya upambanaji ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri katika mechi ambayo tunaipiga dhidi ya Morocco. Kwa mara kwanza timu ya taifa mimi nafikiri tuna vijana wengi. Mimi naona kabisa mtu wa kwanza atakayempa zawadi mama ni Simon Happygod Msuva katika mechi ambayo ya Morocco, lakini naamini spirit ya upambanaji wa wachezaji wote itapeleka furaha kwa mama, kwa sababu kile ambacho mama anachokifanya kikubwa, goli la mama kuwapa zaidi ya milioni 10 imeleta chachu sana kwa wachezaji wetu kwa namna ambavyo wanavyopambana.